Hakuna ukombozi pasipo kulipa gharama. Hakuna ukombozi pasipo kulipa gharama. Na hata katika taifa lolote ambalo unalisikia lina uhuru wake, lile taifa ama wale ambao walikuwa ni waanzilishi wa kuleta ukombozi walilipa gharama. Walilipa gharama, walilala kwa msitu, walilala mahali pa baridi, walikuwa na mashida mengi kwa sababu ya kutuletea ukombozi, na ndiposa tuweze kuwa na uhuru. Bila free, hakuna freedom yoyote ama uhuru wowote kama hakutatokea kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa kipindi cha kiroho, hasa nafasi ya kiroho, wana wa Mungu, wacheni niwaambie jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna kulipa gharama. Na watu wengi wanafikiria wakishakuwa kwa Mungu mambo itafanyika automatic, kwa maana nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka, tunapookoka huwa tumepewa neema ya kutuwezesha, tumeingia kwenye lango la uwezo. Tuko pamoja? Mtu anapookoka ameingia kwenye lango la uwezo, lakini si kwamba amepata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu havitakuja kwako kwa sababu kuna roho moja shetani anaitupa katika maisha ya watu wengi, roho ya kuridhika na hali ulizo nazo. Ukishabarikiwa kidogo nasikia umetosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atembee na watu waliotosheleka. Mungu anatembea na watu walio tayari kulipa nini? Gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tujifundishe kuhusu gharama. Yaani hii watu wengi wameridhika ama wamerelax, wamepumzika, hawako tayari kulipa gharama. Usipolipa gharama hautawahi kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Usipolipa gharama hautawahi kuona mabadiliko kwenye jambo lako lolote. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka uanze kuishi maisha yenye ushindi, neema, hata katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu kimoja kibaya, unaweza kuona watu wanaofanya huduma, hasa huduma za uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautakuwa na muda wa kumtafuta Mungu, utakuwa unaimba lakini ile neema haipo. Wewe utakuwa unaimba tu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha haya tulionayo, hata siku moja usijivunie ujuzi. Oh, kwa sababu mimi naweza fundisha bila kuomba nitafundisha. Kwa sababu mimi naweza imba hata bila fasting nita. Bwana Yesu asifiwe. Usijivunie ile ujuzi. Sisi ni watu hatufanyi vitu kwa ujuzi, tunafanya vitu kwa neema ambayo Mungu ametupatia. Na unapoendelea kujiingiza ndani ya Mungu, anaendelea kuachilia neema baada ya neema. Hata kama hujanielewa, sema amina ya nguvu bwana. Neema inaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ni kitu cha muhimu sana. Hakuna huduma haihitaji maombi. Hata huduma ya usher inahitaji maombi. Na ndiposa sometimes unaona usher anasimama pale, mtu anamwona usher, huyo anakuepa, anajitafutia mahali pa kukaa. Maana wewe unafikiria tu wewe kama bawabu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtumishi katika nyumba ya Mungu. Wewe ni mhuduma katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kurelax ndipo kumefanya hakuna mabadiliko, kanisa linakuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, washirika wakiwa wavivu kumtafuta Mungu, kujitolea, ile kanisa litakuwa halina muondoko wa nguvu za Mungu ndani yake.
Itakuwa tu ni kanisa tu, ndio ni kama chama, itakuwa haina tofauti na merry-go-round. Tumekuja merry-go-round. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuwa, wacha nikwambie, kama tutakuwa namna hiyo, tutakosa vitu vya maana sana, tutakosa baraka za kiungu, tutakosa uponyaji. Na kanisa ambalo liko hai, lazima watu wanaponywa magonjwa pale. Haleluya. Kanisa lililo hai lazima kuna uponyaji. Kanisa lililo hai kuna vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo vitu haviwezi kuja kama havijalipiwa gharama. Na wanaolipa gharama ni watu gani? Washirika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Esta mlango wa 4. Esta mlango wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Esta mlango wa 4. Naanza kusoma kwa haraka maana muda hatunao. 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa ni kuonesha Esta alikuwa amesikia mambo fulani kuhusu Mordekai, lakini sasa alipoenda wamempelekea nguo na nini, akamwambia nendeni mumwambie hivi Esta ya kwamba asidhani ya kwamba hati kwa sababu yuko kwa mfalme yeye basi yuko kwenye amani. Bwana Yesu asifiwe. Sio mstari wa 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, haleluya, ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Mlango wa baba yako, mlango wote wa baba yako. Sikia hatari tuliona. Hata wacheni vitu, kuna mahali hapa, njoni, kuna viti hapa, njoni mketi hapa. Anasema kama utanyamaza kabisa, jua ya kwamba kuna kitu kimoja kitatendeka, wewe na mlango wa baba yako. Unajua maana mlango? Mlango ni ukoo wenu. Kwa hivyo tambua mtoto wa Mungu, Mungu amekuweka hapa si kwa ajili yako wewe, una watu umewabeba. Kuna ukoo, kuna mlango wa baba yako, kuna mlango, kuna watu wa kwenu, wengine wanateswa kwa sababu ya wewe umekuwa Mkristo vuguvugu, umekuwa Mkristo mvivu, mafundisho huendi, maombi huendi, wewe ni Mkristo wa Sunday to Sunday, na Sunday yenyewe watakuchelewa kweli kweli, wewe utaokoa nani? Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu nini? Bila ukombozi, bila kulipa gharama hakuna nini? Jamani, hebu ongeni kama tuko kanisani. Bila kulipa gharama hakuna nini? Hakuna ukombozi. Kama hauko tayari kulipa gharama, wachana na mambo ya ukombozi hata juu ya familia yako. Wachana na mambo ya ukombozi hata juu ya maisha yako. Niposa hapa sasa, sikia vile kunavyoendelea. Tulifika 14 eh? Tunazungumza kitabu cha Esta mlango wa 4:14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia hapo mahali ulipo, Mungu amekuweka kwa ajili ya wakati kama huu, ambalo taifa lataka kuangamia. Taifa lataka kuangamia. Wewe ndiye Mungu anakuangalia. Mungu hawezi okoa taifa, lazima apate mtu wa kuokoa taifa. Mungu hawezi kufanya jambo mpaka apate mtu atakayemtumia ili akafanya jambo. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Maandiko yanasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, hataweza kufanya jambo mpaka apate mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wakati huo hakuwa mwingine, alikuwa ni Esther. Bwana Yesu asifiwe. Cheo alichokuwa nacho na nafasi aliyokuwa nayo ni kwamba alikuwa amemsogelea mfalme, lakini bado haikuwa rahisi kwenda kwa mfalme, hata kama ni bwana yake. Kuna katiba ya kumwona mfalme. Kama mfalme hajakuita huwezi kumwona. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wewe una uhuru wa kumwona mzee wako anytime. Esther hakuwa na uhuru huo. Kuna vitu Mungu anafanya ili aoneshe utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15. Twende 15. Twende 15. 15. Sikia. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Wamjibu nini? Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyoagiza. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai alimwambia Esther, ukinyamaza kama hautalipa gharama sahihi, lazima ufanye kitu mahali ulipo. Usipofanya, Mungu atatafuta another, oh haleluya, njia nyingine, maana Mungu lazima atajitetea. Sema Mungu hatajitetea mimi nikiwa niko. Hebu sema Bwana, mawe, hebu ongeni kwa ujasiri, mawe hayatamwimbia Mungu mimi nikiwa niko hai. Ili mawe yanyamaze, lazima mimi wewe upige kelele. Shout! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema hawa wakinyamaza, nitayaamuru mawe yache, nitaamuru mawe na kelele ya mawe hamtastahimili. Kwa hivyo sikizeni, afadhali hawa wapige kelele kuliko mawe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, kama kuna roho imetupwa kwa kanisa hasa la Kipentekoste, watu wamejipenda na wakapenda pesa kuliko Mungu, na zile pesa zenye watu wanazitafuta hazionekani, hata sadaka yenyewe ni kidogo, na walikuwa kazini. Bwana tuko busy Bwana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hawajui wakati kuna vitu vimesimama, maana hawajakuwa tayari kulipa gharama. Ukilipa gharama, kuna vitu vilivyosimama vitaanza kutembea. Kuna mahali unang'ang'ana leo, haungepaswa kung'ang'ana. Ambia mtu kuna mahali unang'ang'ana, haungepaswa kung'ang'ana. Lakini kwa sababu ya kutokujua na ujuaji umekukalia, leo nisema wewe ujuaji ondoka in Jesus name. Amua hiyo pepo bana la ujuaji, ondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna huduma. Iwe ni ya kupiga keyboard, omba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka tukiwa pale Sofia chini, nilisimamisha ndugu mmoja wa keyboard mpaka leo alikasirikia kanisa. Maana tukimaliza ibada huyo ashatoka. Alafu anaambia mtu mwingine, hii ibada kwanza kisha pili unaniflash. Kwa hivyo wewe hujacheza keyboard ama unakuja ibadani. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Kuna kitu tu, yani ile ni Mungu amekukutanisha nayo. Cha muhimu ni ibada. Kuna kijana aliniambia mimi nataka kurudi kanisani lakini nikirudi niwe fundi wa mitambo. Nikamwambia hata ukuje usikuje.
Maana hujui nini watakufanya. Sie hatuji hapa kwa sababu tunakuja kufanya ibada. Haleluya! Tunafanya ibada. Hizi zingine zote ni furaha. Tunataka tuimbe, tunataka na tucheze, tunataka na tupige gitaa, ndio. Lakini cha muhimu kwanza, maisha yetu kwa Bwana kwanza. Sema maisha yangu kwa Bwana kwanza. Sasa Mungu hapa Esther akaambiwa kama hautalipa gharama, kama hauko tayari, maana unakaa kwa mfalme, unakula na kulala na wafanyikazi kibao. Esther alikuwa na raha, acha nikwambie. Si unasikia anasema nendeni mwambie na Wayahudi na mimi na wajakazi wangu. Walikuwa ngapi unafikiria? Wa makucha, wa kumscratch scratch, wa kumzurua, yaani kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wa kufua, wa kumpiga perfume, yaani yule ni malikia, hata perfume hajipigi. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani starehe. Juisi analishwa, anawekewa mrija, yeye kazi yake ni kuvuta. Yaani hiyo ingetosha akarelax. Wewe hapo umefika hapo na umerelax. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asubuhi kwenyewe hata chai ilikuwa ni shida, lakini umerelax. Eh? Saa sita kwenyewe umekauka mdomo, jamani wasikie chips zako za mkia. Bwana nisaidie.
Wacha nikwambie, kuna watu walipata lakini bado walihitajika wakalipe gharama.
Bwana Yesu asifiwe. Bado walihitajika walipe nini?
Gharama.
Ambia mtu usipolipa gharama usitarajie mabadiliko. Naongea kama mko hivyo. Sema mtu asipolipa gharama asitarajie mabadiliko kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Akaambiwa Esther, nyamaza.
Basi akasema, oh, kulipa gharama ni wacha nikwambie mpendwa, ni wakati wa kuhatarisha. Hakuna gharama inalipwa ikiwa maandiko yanasema ya kwamba, haleluya,
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Lazima wakati wa kupanda, lazima kuna machozi.
Ambia mtu kupanda kuna machozi. Huwezi panda na unacheka. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda kuna machozi. Yesu akasema, hebu sikia, ngoja sasa imefika wakati wa kupanda. Hatutakula siku ngapi? Usiku wala mchana. Wacha hapo tunakwambiaga jioni tandika mpaka hata unatafuta design ya kulala. Maana kesho tuko kwa maombi. Wao walikuwa wanalala kitanda. Hamna kitu.
Njala manjala kabisa. Haleluya. Wakapiga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu. Walipomaliza, maandiko yanasema Esther akaamka asubuhi na mapema, akaoga, akavaa vizuri, akajitia marashi, akajipaka, akatokea.
Haleluya! Akatokea. Soma 5:1. 5:2. Mlango wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mlango wa ngapi? Wa 5. Sikia mimi. Ikawa mfalme, wacha tuanzie hiyo moja. Ikawa siku ya tatu Esther akajivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katikati ya uwanda wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther akasimama mwenyewe, mfalme akamsaluti. Hello sweetie. Una uani. Yeye akapata nini? Kibali machoni pake. Baada ya Esther ameamka asubuhi siku ya tatu, maandiko yanasema siku ya tatu ndio Yesu Nitalipa nini?
Gharama.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu kulipa gharama ni kuhatarisha, ni kufa kupona. Wewe kazi yako kujifariji tu, Yesu alitufilia basi. Yesu alitufungia 40 days. Mimi niko ndani ya ule mfungo wa Yesu. No. Una sehemu yako ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Una sehemu yako ya kubeba. Una sehemu yako. Bila kulipa gharama hakuna ukombozi. Kuna watu wanateseka maana wewe unakula sana. Unakula sana. Ukitembea mpaka zingine hata sasa kulio na Kristo kwa kati ya mtura shilingi 5. Na uko pale umepiga laini, hata hujui mtura haistahili kuliwa na wokovu maana iko na damu, lakini huelewi mtoto wa Mungu. Kati ya mtura shilingi 5. Na watu Bwana Yesu asifiwe. Anakatoa tano anakula anakula, niongezee mwingine wa tano, utafikia ni mdosi kweli kweli. Kumbe yeye anataka wa 20 lakini anakuja 5 5 5 5. Maana anajua kwa kila tano kuna kiengezo.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unakula asubuhi saa 6, saa 4, saa 10, yaani siku nzima hata umeshinda hata ng'ombe kwa kukula. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaona bado akauka. Chakula cha ngapi bwana? Kuna kijana mmoja nilimwona amempigia chapati 8 na maharagwe. Alafu kumwangalia mwembamba. Kifundo una, nikamuuliza hivyo unakula vinaenda wapi? Si akili mtu utaona kitano utasema yeye amelisha. Yeye mwenyewe ni mwaluzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwembamba hivi kama kidole, lakini anakuchapia chapati na tena sio zile chapati zile za kuuza, zile za nyumbani. Unajua za kuuza zinapimwa kwa sababu utoe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ananisikia. Sasa hata hili kidogo. Mimi kwanza mamangu ananijua. Nikifika kwanza ananipatia bakuli la goroa ndio nitengeze tumbo ndio chapati zile baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani unamwangalia mtu mwenyewe kula chapati nani yuko wapi? Isipokuwa ni mapepo yamekanda. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie, maandiko yanasema tukifunga na kuomba tutakuwa na afya ndani yetu. Bwana atakupatia afya.
Mtu asikudanganye funga na kuomba ndio kupona. Kama unataka kunona, funga na kuomba uone. Bwana Yesu asifiwe. Piga masauni. Jioni unakula fresh, kesho unashinda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naonaga hata wakati wa saumu huwa inanisaidia mimi. Kwanza saumu hizi ni ndefu ndefu 21 huwa inanisaidia sana. Budget inapungua kwa homo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haki asubuhi kuna chai na mkate. Hakuna saa 6 sisi nini. Tukutana jioni. Tena kesho hivyo hivyo jioni. Sasa huwezi kuona kama ulikuwa umenunua bandari utaenda 2 years, 2 months.
Bwana asifiwe.
Lakini watu wanakula kama mashine za kusaga. Yaani asubuhi saa 6 kwanza asubuhi unakunywa chai na ugali wa jana na mboga, alafu naongezea na andazi. Alafu ikifika saa 4 unatandika uji. Ikifika saa 6 ndio huyo sima na matumbo. Ikifika jioni saa 10 ndio huyo unaongeza. Na huku unataka Bwana aonekane wapi? Jina la Bwana. Kazi tu ukianza kuomba mteuka. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Ni wakati lazima ukatambue. Esta akasema usipolipa gharama hautaona. Akasema liwalo na liwe, mimi nitaingia kinyume, kama litatokea litokee, pote ya kufa dereva kufa punda, itakuwa hivyo.
Mungu anapoiona imani kama hii hawezi kuachilia. Hiyo ni imani ya kuhatarisha. Ambia mtu imani ya kuhatarisha. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Sikia. Tumesoma ngapi hapo? 2. Sasa twende 3. Ama tumalizie hiyo 2. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta akasimama uani, Yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamwonyesha Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ile ncha ya fimbo. Sikia, tatu. Mfalme yani amegusa tu ile ncha, lakini ile ncha ilienda mpaka ngoloni. Akaanza kuongea mwenyewe. Soma, angalia tatu. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo haja yako ni gani ulio nayo? Upewe, utapewa hata nusu ya ufalme wangu. Mimi dada niko tayari nikugawanye. Halo? Sasa hajamuongeza vitu. Yaani watatereka mwenyewe kupeana kila kitu. Tugawane, tufanye handshake, tufanye nusu mkate ni serikali. Wacha tukifanya serikali yote ya nusu mkate mpaka tuwe tumefanya ni haki yetu na wengine wamepata sare. Hii ni haki yetu inafanyika. Haleluya! Ile neema ya Bwana, ile rehema za Mungu, huruma za Mungu zinakaa juu ya uso wa Esta. Yaani mpaka mfalme anamwambia kuja ukalie chini kidogo. Haleluya. Sema nusu, tugane hii. Tugane hii. Eh? Wewe mwenyewe tu hapo tu, hata nyumbani ukishika simu ya mzee anakutolea maji. Mbona umeshika simu? Mbona unaanza mara kofi wa na kesho unanyamaza. Haleluya. Kwa sababu uko mkavu. Fanyaga mpaka mzee mwenyewe anakuambia simu ndio hiyo, ATM ndio hiyo, na kila kitu ndio hiyo, na kibeti ndio hiyo. Mimi kuna mama mmoja hata nipatie ushuhuda wa kweli. Huyu mama mume wake ni mwalimu. Huyu mama, hii ni ushuhuda ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mama tulikuwa tunakaa naye hapo kanisani soko. Mama mzee akipata mshahara, mzee haleti kwa nyumba. Acha nikwambie ukweli. Mzee akipata mshahara haleti. Mama akasema huyu mzee nitamkomesha, nitamshika. Siku ya mshahara wakaenda kama vile mwanafunzi na mwalimu mpaka kwa banki. Mzee akaweka pesa zikakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliniambia mume wangu ametoa kwa banki 38,000 mshahara yake. Miaka hiyo 38,000. Kwa mwalimu wa shule moja hapa Mbololo Secondary akatoa 38,000 miaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaziona pasta kwa macho yangu. Nilipoziona mzee, tulipoanza kurudi nyumbani, nikamwambia si unigawie zangu, akaniambia ngoja. Akaniambia sikiingia hapa nipate kamoja na tupite. Ah, mimi unajua nimeokoka. Sasa wewe tutaingia ama utaanza kunihubiria kama Pastor Msangi? Ingia na mimi. Wakaingia. Akanunuliwa soda mzee. Kidogo mzee akamwambia acha niingie chooni. Mama anamwangalia, wewe anamlinda. Akaenda akaingia chooni, mzee akatoka. Kutoka mama akamwambia sasa jamani, unaongeza bia ya pili, si unipatie pesa mimi ndio. Mzee akamwambia hata sina kitu, anatoa mifuko. Si unaona sina, akatoa hizi, unaona sina. Ile iko ni shilingi 3,000. Ndio hii hata ndio niko nayo, chukua. Na hiyo nyumba hawajalipa miezi ngapi? 7. Pesa ya chakula hamna. Mama amekufa mpaka achini. Anafanya nini? Wacha nikwambie mbele za Mungu aliye hai. Yule mama alikuja kwangu, tuko na hivi na mdogo, na sisi siku hiyo ndio tumesota. Unajua kanisa zikianza zina shida nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumetengeza sima yetu na sukuma, tunakula, tunamtukuza Bwana. Yule mama akaingia analia. Nikamuuliza mama fulani, kuna shida? Analia. Sasa sisi tunajua mtu akilia, kuna mtu amekufa. Tukauliza ni nani amedeti?
Mzee anashindwa kusema, mama anashindwa kusema, sema ni mzee, ni mzee. Nikamwambia nini? Tunashangaa, si nilimuona jana? Kaambia hapana pastor. Akanielezea vile kumeenda. Nilimwambia kwanza lia, ukimaliza tutaniambia. Alipomaliza akaniambia, pastor, hii ndio imeenda. Hata amenipatia 3,000. Nyumba yetu tunalipa 3,500 na tunadaiwa miezi 7. Chakula nimekopa kwa Your Faith Store, hiyo duka ilikuwa inaitwa Your Faith Store. Ananidai 25,000. Sasa ananipatia 3,000. Nami nikasema mimi sioni haja, mimi hata hatutakula, mimi nimezileta pasta kwa Mungu, afadhali nimtolee Mungu, mimi naenda zangu. Tukaangalia na mke wangu akaweka 3,000. Nikatoka nikamwita, mama fulani, hebu njoo. Kaambia wacha tufunge siku ngapi? 3. Kishafunga alafu nitakuombea. Kulingana na kila siku 1,000. Maana umetoa 3,000 utafunga siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia ukweli. Tulifunga siku 3. Sasa nikamuuliza swali kabla kuondoka. Sasa ukienda na mzee aje jioni akose chakula na umeleta hapa kwangu, si unaniletea vita wewe? Ah, kanye hivi. Yeye anajua kesho amekuwa kila zimetoka wapi. Ah, kaambia haya, nenda. Akaenda. Hey. Kaambia mama, sasa saa ingine naye Mungu hufanya mambo mengine hapa kwa hii nyumba. Maana siku yenyewe tulikuwa tunamuuliza Bwana usiku kunaendaje? Haleluya. Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Tukafanya mambo yetu sisi. Tukaingia maombi. Yule mzee kile alifanya, akaambia mke wake. Baada ya ile maombi ya siku 3, baada ya siku 10, mama mzee akamwambia mama, mke wangu, mimi nakupatia hii kadi yangu, kitabu yangu, mimi nitakuwa tu nafanya kazi, wewe ndio utakuwa unatoa pesa, unapanga kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaja akaniambia, angalia pesa. Nikamuuliza ni nini hizi? Usijui, labda mimi sijui maana nilikuwa sijui hizo maana ya hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Namuuliza hii inaitwa nini? Hii inaitwa ATM. ATM inafanya kazi gani? Maana mimi nilikuwa sijui. Akaniambia hii unaingiza kashimo kingine, alafu na bofa bofa vitu zinatoka. Ambia okay. Mwisho wa mwezi ulipofika, mimi naongea kweli, Mungu wangu ni shahidi. Yule mama alienda akatoa ile pesa. Alipotoa 38,000, guu mmoja mpaka kwa nyumba yangu, akatoa shilingi 3,000 na mia ngapi? 8. Na akatoa shilingi 500 ya shukurani. Ikawa 4,000 na nini? Huyo mama aliendelea kutoa pesa hiyo 4,300 kwa miaka 7. Hakuna siku hata moja aliwahi kula fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anamwambia nataka nichukue lori. Mzee anachukua lori, mama ndo anaenda kubeba lori. Mama anakuja kwangu ananiambia pastor tumechukua lori. Analeta, wewe unajua hiyo lori alikuwa analeta pesa ngapi kwa pastor wakati huo? Eh? Wakanunua ploti. Mama akajenga, mama akajiendeleza, mama akafungua mabiashara ya kuku. Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuanzisha biashara ya kuku pale kwa Mwambugu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa wavivu, na sasa hiyo unataka kufunga, sasa hiyo ndio shetani anakuja usiku anakuambia kwanza, siku hiyo ndio unasikia kama kuendesha si kuendesha, tumbo sasa hiyo inaguruma, wasema kesho tutatoboa. Mungu unani understand, wacha tufunge next week. Hiyo unaarisha ukiaibisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unasimamisha baraka na miujiza toka hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa mgonjwa kabisa, hata kuinuka siwezi. Miaka hiyo kulikuwa hakuna magari hata mabodaboda, ilikuwa ni taxi. Tulikuwa tunatembea kutoka hapa town mpaka huko na mguu. Mama aliposikia pastor mgonjwa, yule mama alienda.
Akachukua taxi akaja, wakanibeba na mke wangu wakaniingiza, wakanipeleka hospitali. Nyakati hizo kulikuwa kuna daktari alikuwa anaitwa Musi. Hapo ndo ukifika ni kama umeenda Mombasa Nairobi Hospital. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Musi anakupima pima, anakupima pima, anakupima pima. Akaniandikia madawa. Akasikia 3,000. Kweli hiyo ni kama 30,000 wakati huo. Mama akalipa, akalipa, akaenda nyumbani. Kuna watu hataki mchezo na Mungu. Wakati Mungu anatembea, kuna vitu wewe unaweza kung'ang'ana navyo, lakini kumbe kuna njia Mungu anafunguaga bila kung'ang'ana. Bila kung'ang'ana. Hatukuwahi kukoni mtu sisi, ni Mungu anawashurutisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndiposa mimi mpaka leo injili yangu ni clean, sina ujanja ujanja wa kumkoni mtu, maana Mungu wa kushurutishaga watu. Kama hujawahi kushurutishwa ni wewe, lakini wako wale wanakosa amani kwa nyumba zao. Paka pasta, paka pasta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu nao wanamsikiaga Mungu akiongea wanatii. Sio wanaanza kushindana na Mungu, haya shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka. Kuna baraka. Kila kitu usichokilipia gharama hautaona matokeo. Utakuwa unang'ang'ana na mzee wako. Wewe mzee, ukija jioni unajua utakuja kula mawe. Hii nyumba haina kitu, unajua umetuacha. Mzee anaambia okay, sawa, acha nikuje nikule mawe. Mzee anapita hoteli anatandika na shiba. Akija anakuja na chini. Yaani utakunywa? Ah, niko sawa mimi ninaenda geto nimelala. Wamsikia hata mafuta katana msikia tu. Wachasikia kule nguruwe inashiba. Wewe ndio wajisumbasumbua maana tu hata na kitu.
Bwana asifiwe. Nasema maombi ya kufunga yana matokeo. Kama umefunga siku ya kesho ni 7 days, anza kuona matokeo. Tarajia matokeo kwa kazi yako, matokeo kwa nyumba yako, matokeo.
Tarajia matokeo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu mimi nawaambia. Kama leo ni siku ya leo huwa ni siku yenu mnafanya mazoezi. Sio ni waimbaji. Na leo ndio wangekuwa hapa wananyavurwa na Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila huduma lazima uwe mwombaji. Maana msipoomba mtakuwa mnaimba kweli tunabarikiwa, lakini neema ile grace ya kutembelewa na kuponywa watu hamna. Kanisa ambalo halifungi watu hawapokei uponyaji. Watu maisha yao yanakuwa magumu. Unakuta washirika wanasafa, maana kulipi kanisa huwa halifungi, biashara zinaharibika. Sasa kama mfungi mtatuaje shetani kwenye biashara? Mtu anafanya biashara alianza na milioni na 200,000, biashara inaanza kufika 20,000. Maana kanisa yuko hakuna utembelezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunalia na kufunga na kuomba kwa sababu itakuwa ni hasara. Watu wa Mungu wanateseka katika nyumba ya Bwana, na ndiposa maandiko yanasema Esta akamwambia, nenda ukawatangazie Wayahudi wote wafunge, hilo ni kanisa, na mimi na wafanyikazi wangu wote tutafunga, maana nilikwambia maombi ya kanisa likifunga kuna uweza, kuna mtetemeko, kuna mtingiso.
Si maombi ya kwanza pekee yake kufunga na watu wa kanisa linastahili kufunga lote. Tuone mabadiliko kwa church. Tuone mabadiliko kwa mama, tuone mabadiliko kwa wazee, tuone mabadiliko kwa vijana, tuone mabadiliko. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Usidanganye ati pastor ndio akifunga kanisa linapona. No. Kanisa linaponywa na washirika wanaofunga. Kufunga na kuomba. Bila kufunga na kuomba huwezi pata. Soma hiyo, nisomee hapo. Nisomee Zaburi 2:8. Some vitu vyote, soma. Ukiniomba nami nitakupa, nitakupa mataifa
Nitakupa mataifa
Hebu rejelea tena.
Uniombe, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako.
Nitakupatia hawa mataifa wawe urithi,
Yaani utawatawala. Utawatawala watu umewarithi, unawatawala, maana Mungu amekuweka juu. Baada ya kuomba, Mungu anakupatia hayo mataifa. Kama hautaomba, hata taifa moja hutalirithi. Biblia inasema wakati Rebeka alipokuwa na mimba, akasikia vita ndani yake. Biblia inasema ya kwamba wakaulizana ni nini kinachoendelea. Akaambiwa ndani yako kuna mataifa mawili wanapambana. Haleluya! Walianza vita toka ndani ya tumbo.
Hatuwezi badilisha ulimwengu na kijiji kidogo kama hiki cha Sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikiaga huzuni na uchungu sana nikiona baadhi ya washirika wangu wanateseka kibiashara, kimaisha, kindoa. Hiyo si furaha kwa mchungaji. Mimi ni furaha kwa mchungaji. Mtu anakuja anasema, pastor, kama ule muujiza ule mama vile nimekuelezea, akapewa hizo vitu. Kaambiwa kuanzia leo mimi nitakuwa tu mfanyikazi, wewe utakuwa mwekezaji. Nami nitakupa mataifa kwa urithi wako, hata misho ya dunia nitakupa. Baada ya nini?
Kuomba.
Kama Esther hakuomba hakuna kitu kingebadilika. Mpaka mfalme anamwambia usiseme, usiseme, mimi nataka tufanye handshake, nikupatie nusu hii. Esther anamwambia, mimi siko huko. Bwana Yesu asifiwe. Upewe hata nusu ya ufalme. Esther akamwambia mfalme akiona vyema na aje leo mfalme na amani kwenye karamu niliyowaandalia. Basi huyu mama alikuwa na hekima. Yaani unaomba mpaka unapewa hekima na Mungu. Yaani anajua vile atamuua shetani mdogo mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata usijali mzee. Mimi hata sina haja na hiyo uongozi. Wewe kuwa tu, wewe ni mfalme bado. Bwana Yesu asifiwe.
Alipata kibali, alipata neema, grace ilikuwa juu yake. Akiongea atakikohoa, mfalme anasema yes madam, yes.
Sijaongea, sijaita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa wanajua vile wadada wanakuwa wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anatumana, hata atumani askari waje mwendee. Umepita? Sijapita. Oh. Ni kikohozi. Oh. Anunue inaitwa nini mkoo ukule. Mambo ishi. Bwana asifiwe. Maombi bila kulipa gharama usitarajie mabadiliko. Nakwambia kweli, bila kulipa gharama usitarajie. Si kuokoka tu. Akina Yesu walikuwa Wayahudi. Akina Mordekai walikuwa Wayahudi. Si hapo walikuwa tu ni watu wa mataifa. Ni taifa teule la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni Wayahudi. Yesu aliitwa mfalme wa nani? Wa Wayahudi. Walikuwa ni Wayahudi kabisa. Walikuwa ni watu wako na ahadi za Mungu,
Lakini haitoshi tu kwa sababu uko na ahadi za Mungu, kuna kitu cha kufanya ili ahadi zikakutimilikie.
Kuna kitu cha kufanya ahadi zije. Haleluya. Sio kuketi sisi ni watoto wa mfalme, ndio wajifariji na maandiko, sisi ni makuhani watoto wa kikuhani, kuhani sio ndio. Lakini hiyo haitendi kazi mpaka ulipe gharama kikuhani. Haleluya. Lipa gharama.
Ninataka tuone Mungu ndani ya miezi 7, nisikie miracle hapa. Watoto wa Mungu, biashara zinainuka. Aliyekataa na pesa zako anakuletea. Bwana asifiwe. Kesho asubuhi ndo wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa ni mke wa MCA hapa Mazeras. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Saluni. Akiwa na saluni anakaa hivi. Wateja wanapita na kuna saluni hapo jirani zake, wateja wanaingia kwake hawaingii. Kwake hawaingii. Akawa anakaa tu. Eh? Alafu vita nyumbani. MC akija mlango ni teke. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada akakutana na dada mmoja chache. Akamwambia hivi, nenda kwa pastor wangu atakusaidia. Akaja akaniambia yale mambo anapitia. Nikamuuliza uko na imani? Ndio, piga magoti. Hapa akapiga magoti. Nikaomba na nilikuwa nimemaliza maombi kama hii. Nikamwambia nimekuwa kwa maombi, kwa hivyo umekuja wakati unaofaa. Baba, naachilia vitu vya umma. Tuliomba naye ilikuwa saa 9. Haleluya. Aliporudi zake alikuta watu wamepiga laini foleni kuingia kwa saluni yake. Alianza kuwasonga. Bwana Yesu asifiwe. Alimaliza saa 7 za usiku. Asubuhi alinipigia simu, anaamshwa na simu, uko wapi? Vichwa ni vingi, vichwa vya kusuka. Anaambia watu nimechoka mikono. Ananiambia pastor, nilisuka mpaka mikono ikawa inauma. Hapa bibi MCA, kama unajua bibi MCA, sijui alikuwa ni MCA wa Mbololo. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja mweupe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mpaka leo nafikiri niko na namba yake. Alinipatia namba. Lakini miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba laini. Kuna vitu kama havijalipiwa gharama. Tukilipa gharama wiki hii, kila atakayekuja ukimwombea
Vitu vinaachiliwa, vitu vinaachiliwa, vitu vinaachiliwa. Haleluya!
Ukiona watu wanaponywa na wanapokea miujiza yao, watu wamelipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko tayari kulipa gharama, weka. Utakuwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize, hebu niwache nikueleze. Kama hauko tayari kulipa gharama, utaishi maisha tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi maisha ya kawaida, hata nguo zenyewe zinaisha, hauna hata pesa za kununua, unabaki hivyo, unabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kuna wakati tulikuwa tulipe gharama mpaka slippers tunaifunga na laini. Na umeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Kwanza hata ukienda, maana ukiinua sana itatoka. Sasa unaenda kimpango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu lazima ujue kwamba lazima tulipe gharama. Na hii siku 7, kesho ni siku ya 7, kesho tuna maombi mara. Simama kwa miguu yako. Sema tu Bwana Yesu.